Wizara ya Afya Zanzibar imetoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa wapya wa COVID-19 7 na kufikia idadi ya wagonjwa 105 kutoka wagonjwa 98 walioripotiwa tarehe 24 Aprili mwaka huu. Akitoa taarifa iliyosambazwa kwa waandishi wa habari na kutiwa saini na Waziri wa Afya Zanzibar Hamad Rashid, amesema jumla ya wagonjwa 36 wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya dalili zao za maradhi hayo kuondoka, ikiwemo homa kali, kukohoa, kifua kubana na kuumwa kichwa. Huku wakati huo wadau mbalimbali wameendelea kutoa misaada ya kujikinga na virusi vya corona.
Jitihada mbalimbali zinahitajika katika mapambano ya virusi vya corona, ambapo mkurugenzi idara ya watu wenye ulemavu Zanzibar Abeda Rashid amepokea msaada vifaa mbalimbali vya kujikinga na virusi vya corona, ambapo amesema vifaa hivi atavigawa katika makundi mbalimbali ya watu wenye mahitaji maalum ili kuona kwamba na wao wanajikinga na virusi vya corona.
Kama idara ya watu wenye ulemavu chini ya ofisi ya makamu wa pili wa rais tumeweza kusajili, tulianza zoezi la kusajili miaka 2 nyuma na tunaendelea nalo. Tumesajili watu wenye ulemavu wanafika 16,000 na kwa hiyo tuna imani idadi iko kubwa. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi tuna barakoa 400. Watu wangapi tutaweza kuwafikia? Lakini hii itasaidia kuonyesha mwanga kwamba hawa tuliowapa kuna na wengine wanahitaji. Ndio maana tukasema kwamba hizi ndoo 50 sio kwamba kila mtu mwenye ulemavu tuweze kumpa ndoo 50, lakini tunaona hizi ndoo zitaweza kutumika katika yale makundi ambayo sehemu kubwa wanafika watu na wenyewe watu wenye ulemavu wanatumia, mfano kupitia taasisi zao hivyo vikundi na maeneo mengine ambayo tunaona kwamba haya ni hatarishi, watu wenye ulemavu watahitaji. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba bado tunahitaji hii misaada ili iweze kuwafikia watu walemavu, na tukumbuke kwamba wapo Unguja na Pemba.
Juhudi za serikali yetu jinsi ambavyo wanavyojitahidi kupambana na tatizo hili ambalo lipo mpaka sasa, na lengo kubwa la kutoa msaada huu ni kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu walemavu pia kujikinga na maradhi haya ya COVID-19.
Vifaa hivi vikiwa na lengo la kusaidia mapambano na virusi vya corona vitagawiwa katika kisiwa cha Unguja na kisiwa cha Pemba katika makundi maalum ya watu wenye ulemavu. Kutoka Zanzibar, Tumwa Saidi, Azam News.